Kwa nini kuna maneno yanazungumzwa kwamba Mwakinyo hataki kupambana na hawa vijana wenzake ambao yupo naye kwenye game Tanzania kama kina Twaha Kiduku na kina Ibrahim Classic? Watu wanasema labda wanamuogopa, anawaogopa, inawezekana anaona kabisa kwamba naweza nikapigwa alafu ile CV ambayo nimeitengeneza kwenye haya mapambano niliyoshinda ya nje ikawa changamoto.
Yaani Mwakinyo hajakataa kupambana na Twaha Kiduku wala no, no, hapana.
Anakauoga Mwakinyo. That's why watu wanasema huwa mapambano yanatafutwa sana lakini anayakwepa.
Hapana. Yaani unajua pambano la Mwakinyo na la Twaha Kiduku likifanyika, umeona ni bondia, ni pambano ambalo lina, yani watu wanalisubiri kwa hamu. Kwa hiyo attention za Watanzania ni kubwa sana kuelekea hilo pambano ikiwa wakiridhiana na likifanyika.
Halitokei sasa. Na watu za chini chini zinazungumza kwamba yani mapromota wake na nini wanaombwa sana ili pambano lifanyike, lakini kuna namna
Sasa problem
Unajua labda kwa nachokiona mimi na atanisahisha Mudi kwamba Mwakinyo sio kwamba anakataa hizo fight, si ndio? Lakini professionally hizo fight zitampeleka wapi Hasani, si ndio? Kwa sababu no, no.
Wewe umeweza nje, pigana na ndani, eh?
Unajua kwenye boxing kuna uzito, si ndio?
Yeah, sure, yeah.
Kwa hiyo kwenye professional boxing hata kwenye kugombania mikanda zinaandaliwa fight kwenye uzito wenu, si ndio?
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo Mwakinyo nadhani anapigana kwenye middle lightweight, uzito ambao sio wa Twaha Kiduku, si ndio? Kwa hiyo kwenye professional boxing Mwakinyo ana concentrate zaidi kupigana fights ambazo zitampeleka yeye sehemu, si ndio? Kwa hiyo unapoleta hizi fight za kugombania maybe kitu, sijui kugombania crown, kugombania no, kugombania pesa, yes, nadhani sio priority yake, labda ndo maana amekuwa akisema kwamba
Mapambano ya kibiashara. Mwakinyo anataka mzigo mkubwa.
yani anataka sasa yule Twaha Kiduku alisema kwamba ikitokea tukaridhiana tukacheza hii fight niko tayari kushuka uzito
Mkiweka mzigo mezani, mnaweka mzigo wa kueleweka.
uzito kumfuata Mwakinyo.
kumfuata Mwakinyo. Lakini sasa changamoto ni kwamba ni pesa. Yaani Mwakinyo yeye kiwango cha pesa anachokitaka na dau la mapromota ni tofauti, kwa sababu yeye anachoamini ni kwamba pambano likifanyika interest ya Watanzania na watu wengi ni kubwa sana kuelekea.
Ni kubwa sana.
Kwa hivyo ambaye ataandaa hiyo fight ni pambano ambalo litaenda kumnufaisha vikubwa mno kuliko inavyotarajiwa.
Yeah.
Na ukiangalia ni kweli kibiashara kwamba unaona hichi kitu kama mimi nikicheza huyo mtu anayeandaa nitamtajirisha. Kwa hiyo mimi pia inabidi ni fungu langu liwe kubwa.
Kwa hiyo tuseme Mwakinyo anaendelea kusimamia brand yake kwamba bwana Mwakinyo mimi ni mkubwa, nimesha cheza fight kubwa na nimeshinda Uingereza.
Yeah. Yeah. Yeah.